Hivi baadhi ambao wamekuwa kama waganga wa kienyeji na wenyewe. Kila kitu ni pepo, kila kitu ni shetani. Nitakwambia kwa nini nasema hivi na utanielewa muda sio mrefu. Kila kitu nguvu ya giza, kila kitu ni shetani. Wamefika hatua wanamtaja shetani mara nyingi zaidi kuliko wanapomtaja Mungu, kwa sababu ndani yao wamekuwa na uoga, sasa wamejenga hofu. Lakini Mungu alikuonya tu usifuate, usiende katika mambo wala usibaya mambo yao, achana nayo, kwa sababu kuna kitu kipya kinatokea ambacho nataka ukijifunze kikusaidie jioni leo. Mungu anachotaka sehemu kubwa ni kwamba uweze kumtumikia yeye katika uadilifu na katika nguvu zako zote na kwa akili zako zote katika jina la Yesu. Sasa ngoja nikwambie, Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa walio hai na waliokufa. Yeye bado anabaki kuwa ni Mungu wa vyote vyenye mwili, anabaki kuwa ni Mungu wa tofauti, Mungu ambaye yu katika mwili na katika roho. Mwili huu ukitakufa unaenda kwa Mungu, unakuwa kitu kingine, lakini bado anabaki kuwa ni Mungu. Sasa naingia ndani zaidi. Lakini kabla sijaenda kwa ndani zaidi, nataka uelewe kitu. Nataka tuelewe vitu. Sio vizuri sana kuvielewa, lakini vizuri ukavitambua. Maandiko yanatuambia juu ya mtu anaitwa Samuel. Maandiko pia yanatuambia juu ya mtu anaitwa Sauli. Sauli alipopewa ufalme akashindwa kumtii Mungu. Sauti ya Mungu ikapotea. Mambo yakawa magumu. Akaamua kuanza kuabudu mashetani, kuanza kuabudu nguvu za giza, kuanza kuabudu uchawi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 8 unakuta kwamba mfalme Sauli anaenda kwenda kuagua kwa mganga kule Endor ili amwonyeshe na kuvuta roho ya Samuel ambaye alikuwa ameshakufa. Na yule mganga kule alipoenda pale akavuta roho ya Samuel kutoka kule kuzimu. Kwa hiyo unaweza kwenda kwa mganga akakuvutia mpaka roho ya babu yako. Sio kitu kipya. Vipo na vinatokea. Ndio maana watu wanaogopa, ndio maana katika maisha yetu ya Kiafrika vitu vinavyotokea kama hivyo, watu wanakimbilia kwenye miujiza na maajabu bila kujielewa. Unakuta umefika kule kumbe unaabudu nguvu ya shetani. Kwa sababu ile vitu vya kufanya vitu kama miujiza na ajabu ni vitu vya kawaida. Ndio maana Yesu alisema msiangalie sana ishara na maajabu, angalieni juu ya kumtii na kumtumikia Mungu. Ufalme wa mbinguni uwe ndani yenu, sio ishara na maajabu. Ishara na maajabu ni matokeo tu. Hata shetani anafanya, kwa sababu hiyo mamlaka alikuwa amekwisha kupewa. Sasa naingia ndani. Yesu Kristo anakamatwa, anateswa. Nataka uchukue kitu jioni leo. Anawekwa msalabani. Anapoweka msalabani anasema Eloi, Eloi lama sabakthani. Maana yake nini? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Biblia inasema kwamba kisha akakata roho. Alipokata roho ilikuwa ndio chanzo cha ukombozi wetu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema alipokuwa anaenda msalabani analia, alikuwa anatembea kwa mikogo. Mikogo maana yake kwamba pamoja na kuona kwamba anapata shida, lakini alikuwa anajua sasa anamaliza kazi ambayo alikuja kuifanya duniani, kuwakomboa wanadamu kutoka kwenye mateso na shida za shetani.